Oh, inanena mema.
Inanena mema, damu inanena mema, Inanena mema, damu
Oh, inanena mema. Oh, inatutakasa.
Inatutakasa damu,
Damu ya Bwana Yesu
inatutakasa damu,
Oh, inatutetea.
Inatutetea damu, inatutetea.
Damu ya Bwana Yesu
Inatutetea damu, inatutetea.
Hiyo damu ya Yesu
Inatutetea damu, inatutetea.
Hiyo damu ya Yesu
Inatutetea damu,
Oh, hiyo damu
inatutetea damu, inatutetea.
Damu ya Bwana Yesu
Inatutetea, damu
Kweli hiyo damu
inatutetea,
Damu inatutetea.
Hiyo damu
Inatutetea damu, inatutetea.
Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, Mungu wa neema, nabariki jina lako kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambayo Bwana utaenda kuingia majini na kuzamishwa.
Yesu ni nani?
Mungu wa rehema na baraka, ninabariki hatua ya maisha yangu yote katika damu ya Yesu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Chochote ambacho kilichokuwa kinanifuatilia kwa hali ya kufa na kufufuka na wewe, kila kitu kikabaki, kilicho kibaya kikabaki majini kwa damu ya Yesu.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
E Bwana Yesu, maji haya ni alama ya kaburi lako.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ulikufa na ukafufuka, na mimi Bwana ninatangaza nitakapokufa na kufufuka na wewe siku ya leo kwa damu ya Yesu, kila sanda za kichawi, kila sanda za kichawi za kiganga ishwa nikabaki katika maji haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni nyota ya asubuhi. Anasema inatokea.
Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya kifo chako.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Asante tena Bwana kwa kufufuka kwako, umenifanya kwa mshindi, na siku ya leo ni alama katika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Hale, hale. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nguvu yote ya giza iliyokuwa ikifuatilia maisha yangu, iliyokuwa ikinifuatilia kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uwezo wote wa giza ukaachie maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Hale, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hebu mshukuru Mungu.
Haleluya.
Baba, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa ajili ya muda na wakati huu.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Asante kwa sababu Bwana wa rehema umesema, enendeni ulimwenguni mote mkatangaze habari njema, habari njema, injili yako kwa kila kiumbe atakayoamini na kubatizwa naye ataokoka.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Baba, tazama tuko mahali hapa tena kwa ajili ya kutimiza hatua ya pili.
Alléluia.
Wameamini na sasa Bwana yuko tayari kubatizwa kwa utukufu wa jina kuu la Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, uliumba mito na maji, ukaumba Bwana wa rehema, Mungu maziwa, umenipa kila kitu maji hapa katika jina la Yesu.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Haya, aliyekuwa anatamani
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia.
msalani. Sasa
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
sema, e Bwana Yesu, mimi taja jina lako, ninakubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku hii ya leo.
Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Ale, haleluya, ale. Mosusu te kaka yo Papa, haleluya.
E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha watenda dhambi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nikaacha vyote ili kukufata Yesu.
Nisamehe dhambi zangu, makosa yangu yote, maovu yote niliyokutenda hapo awali.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
E Mungu wa rehema, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo alikuja duniani, alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, watu kama mimi.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu na akaenda kaburini, na siku ya tatu Mungu Baba akamfufua katikati ya wafu, na Yesu yuko hai.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Kuanzia sasa ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ee Bwana Yesu, nisamee Bwana, damu yako ya msalaba initakase, inioshe, inisafishe, niwe mpya kuanzia sasa.
Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Chamakanda Nzambi moyimlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbi jani jakujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniosha kwa damu yako. Wewe ni Mungu wangu kuanzia leo. Yesu ni Mungu wangu, Yesu ni Bwana wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ale, ale, haleluya,
Baba, asante kwa ajili ya Irene aliyoamua kwa hiari yake kukupokea wewe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika damu ya Yesu Kristo.
Nikiwa kwenye gari sina oga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda, haleluya.
Baba, asante kwa kufuta dhambi zake, makosa maovu yote aliyokuwa amekutenda hapo awali. Sasa Bwana umemfanya kuwa kiumbe kipya, amekukiri wewe Kristo kwa hiari yake.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Asante kwa sababu unamiliki maisha yake. Asante kwa sababu unatawala maisha yake, katika jina la Yesu Kristo.
Ale, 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 haleluya, haleluya.
Baba, endelee kumtetea kwa jina la Yesu, naomba na kusema amen.
Utakaposikiliza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen. Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa, yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo? Haleluya, hale. Mosusu te kaka yo papa. Haleluya. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Jamani, kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Chamakanda Nzambia moimlenga shada ya kwanga kubantu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Asante sababu waifanya Baba ya
Hale hale haleluya haleluya.
katika damu ya Yesu.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya.
Jamani,
Sitaogopa korona.
asifiwe sana, Mungu awabariki sana. Mimi ni Apostle J Lumbai, Jogoo wa Yesu.
Hale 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 hale.
Siku ya leo tena tumefika kwenye maji haya. Leo hatujaenda kule beach, tumekuja kuzindua maji haya mazuri kabisa ya hapa Mzinga.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu ametubariki pia na maji mazuri yanayotembea. Kwa nini? Kwa sababu kwa ajili ya kubatiza.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote, nanyi mtaenda kufanya kitu gani?
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Hubirini Injili, atakayeamini na kubatizwa naye ataokoka.
Ndio maana amesema ya kwamba nani kama Yesu? Nani kama Yesu?
Basi katika haya tumemfundisha Kristo, kwa hiari watu wameamini Yesu na wengine wakakubali kwa hiari yao tena kubatizwa. Na leo tendo hili limefanyika katika maji haya Mazinga, ya maji mazuri ya Mzinga.
Unaweza ukaomba rafiki na
Nataka nikupe na wewe taarifa ya kwamba unahitaji, kama haujaokoka, ninakuomba okoka, na pia kama hujabatizwa au kuzamishwa kwa maji mengi, na kuomba pia ufanyeje, uzamishwe, kwa sababu hili ni kanuni nzuri ya kimungu ambaye haiwezi kabadilishwa wala haiwezi kapotea.
Haitakuwa sio Itakuwa lile tatizo halitakuwa, lile likuja kama ningekuwa maisha ya masomo, kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo halijakuwa, maana yake litakuwa.
Na kushukuru wewe mtazamaji wangu, na wewe fanya jambo hilo, na kama wewe tayari ndugu yako aliye pembeni, endelea kumhubiria, kwa sababu ni kazi yetu sisi kutangaza habari njema ya Kristo.
Amina, pokea
Yesu akubariki sana. Mimi ni Apostle J Lumbai, Jogoo wa Yesu, tuko Jerusalem Apostolic City. Nawapenda, karibuni siku ya kesho kwa ajili ya ibada nzuri. Tunawapenda. Amen.